Mariki kwa sasa tunafululiza hadi katika maeneo ya Nyamira ambapo serikali ya kaunti ya Nyamira sasa ikiongozwa na Gavana Amos Nyaribo kwa ushirikiano na serikali kuu wameongoza hafla ya uhamasisho wa kuondoa miti aina ya mikalatusi kutoka kwa maeneo ya chemichemi za maji. Haya yanajiri baada ya chemichemi hizo kupungua kutoka 24 hadi 8 kutokana na kupandwa kwa miti hiyo inayohitaji maji mengi. Katibu wa Wizara ya Leba Joseph Muturi amewashauri wakazi wa Nyamira kupanda miti ya manufaa kama vile matunda kwa kuwa haisababishi uharibifu wowote katika mazingira. Aidha, Gavana Nyaribo ametoa ilani kali kwa wale ambao hawatatoa miti hiyo kwa kuwa serikali ya kaunti italazimika kuitoa kwa lazima.
Nafurahi Kisii Nyamira mzima mko na hizi eucalyptus and I thank governor vile ametoa amri. Tangu zamani tulikuwa kuna eneo unaacha kutoka kwa mto ndio upande mti, especially this eucalyptus. Hii vitu inakunywa maji mengi sana. Kama mimi niko na zile nimepanda kule, niliacha eka mzima kabla ndio nifike kwa mto. Hii kitu inamaliza miti, maji imemaliza kule kwetu, imemaliza kila mahali. Tafadhali hii eucalyptus hii blue gum, tafadhali hiyo wacha. And I'm sure serikali itakupatia blue gum uende kupanda katika shamba lako. Sisi tutapatia wewe miti ambayo ina faida kwako. Ile miti haitadhuru mchanga wako, haitadhuru jirani wako, miti ambayo ni nzuri, na zaidi tupande hata miti ya matunda ndio tukue na afya nzuri.
Kuanzia hii mwezi ya Disemba tunaanza kutoa miti na tumepeana notice tayari. Gum trees mahali iko chemchemi karibu na mito, iko sheria, tuko na watu ground wanasomesha watu. Kama wasikii, sheria inaturuhusu tukate kwa force, isn't it? Au tukuchukue jela miezi 6 kama usikii. Mambo ni mawili.
Na mtazamaji, tukia